KenGold dhidi ya Football Family ndio mechi ambayo tunakwenda kuishuhudia. Wachezaji wa timu zote mbili wakitoka vyumbani, Azam TV, lakini pia mawimbi ya UFM. Haya, filimbi ya mwamuzi tayari imekwisha sikika kutuanzishia mchezo, mechi ambayo ni ya kirafiki. Endelea kuona kama yaliyomo yamo ama mambo yanakwenda kuwa tofauti. Ana control Obrey Chirwa, kata pasi nzuri ya ndani kwenda kutafuta nafasi. Ni mapema mno, jaribu kuweka ule mpira ndani huku, lakini kipa anatoka na kucheza ule mpira ambao unatoka nje. Kwa ni pasi nzuri ya Obrey Chirwa ambayo ilimkuta kwenye njia Msuva. Kwa pasi nyingine ya ndani, mpira unaokwenda umewekwa, lakini mpira unawekwa ndani, jaribu kuweka ndani kule. Namna ambavyo mpira ulipigwa ule, ukiweza kugonga kichwa Lukindo, mchezaji wa KenGold kwenye ligi kuu ya NBC. Jaza heda Kialalasa, lakini wanakaa vyema, wanaondosha pembeni kabisa mwa uwanja. Aingiza cross kubwa ndani katika eneo la kushambulia. Obrey Chirwa ameiona Lukindo. Kialalasa bado yuko nayo, inatengwa pasi ndani huko, anateleza mpira ambao unaondoshwa. Wanapoteza ule mpira na Obrey Chirwa anaweka pasi nyingine ndani kwenye nafasi, jaribu kucheza Lukindo. Utasifu namna mlinzi ambavyo alijitoa kweli kweli. Bilali endelea kucheza katika eneo Lukindo, anyanyua ule mpira kwa James Msuva. Obrey Chirwa kwenye nafasi anapambana, James Msuva anaweka pasi nzuri ndani, kile ni offside. Offside Robert Kashinje na James Msuva katika eneo la kuotea. Kwa tayari ameotea James Msuva. Inaenda kwa KenGold, huku kadi ya manjano akiwa amechomoa mwamuzi kwenye mfuko wake. Cheza vibaya Ibra. Kialalasa, Obrey Chirwa. Obrey ka cross kwa mguu kushoto, kwa kichwa kule ndani na kushambulia, lakini anashindwa kuweka mpira kwenye net. Kevin Yondani taka kufanya kazi ya Obrey Chirwa, anataka kufanya kazi ya Lukindo. Hali imekwenda nje, imewekwa ndani, kipa ndiye ambaye ametoka kwenda kupangua ule mpira. Haya, filimbi ya mwamuzi ndio ambayo umeisikia kukamilisha dakika 45 za kwanza za mchezo huu. Hatujashuhudia bao lolote likiwa limefungwa isipokuwa nafasi kadhaa ambazo timu zote mbili wameshindwa kuzitumia vyema. Na kukiwa na mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa KenGold kipindi cha pili cha mchezo wa kirafiki Makarasha Day, na pengine tunaweza kushuhudia utofauti na kile ambacho kimetokea kipindi cha kwanza. Selemani Bwenzi Manguya acheza 1-2 na Selemani Bwenzi, anaondoka Selemani Bwenzi, Selemani gusa kipa, mpira ambao unakwenda nje. Ilikuwa ni shambulizi. Yuko chini, anaonyeshwa kadi ya manjano Athman Rajab. Kweli alienda kucheza vibaya. Bado KenGold wanapambana, lakini wanapoteza tena ule mpira. MC Mboneke anamwacha mtu chini, anyanyua pasi ndefu ile juu, uwanja umetapika. Nyuki tu ambao wanasikika kimpatia shangwe lake Alimwacha kisha kaenda zake. Haya, jaribu kwenda kupita nayo, atafanikiwa kutenga pasi kwenye njia, lakini inashindikana. Wanauwai tena KenGold. Selemani Bwenzi anafanikiwa kumgeuza mtu, bado yuko nayo Selemani, wanagusa mpira, anaambiwa ni kona. Ameanza kona fupi, Zawadi Mauya. Mauya kwenye nafasi, mpira ambao unagonga mwamba ule, bado imo tena. George Sangija, Taifa ameotea offside. George Sangija kwenye eneo zuri kweli kweli, nyota wa zamani wa KMC na Mbeya City, aweza kupiga ule mpira ambao ulirejeshwa katika eneo ambalo line 2 linyanyua shuka juu ile kuamini kwamba alikuwa ameotea. Jaribu kupunguza mmoja baada ya mwingine kwenye nafasi, ajaribu ule mpira ambao unakwenda nje, jaribu Shamo, lakini ngoma amekataa. Mmoja wa wachezaji waandamizi wa kikosi cha KenGold na Konde, timu ambayo ilipaswa kucheza mchezo huu wa kirafiki na KenGold, anapotezeana nafasi ile. Haya, filimbi ya kukamilisha mchezo ndio ambao ametoka kuisikia ikikamilisha mechi ya kirafiki. Pengine kocha amekwisha ona namna gani timu yake ilivyo na amepata pa kuanzia.